Huyu bwana ne wengu tunavyo mbunge wa Tarime mjini. Sawa sawa. Mimi nataka nipige hapa kijijini na yeye apige pale mjini. Tutengeneze timu ya hatari kutetea Tarime. Na nyie benyu mumanyiriga enduti kwibure inyamuhei. Endure iburu simba na za simba uongo kweli? Ono mrono hato butambe hato kugenda hato mewa barabaruchi chacha wangu balinga nyoshe mkono tumuone. Ukimwona huyu kijana unahitaji kuuliza, huyu ndio tunataka awe mbunge wa Tarime mjini. Wangapi wanasema Bob anafaa kuwa mbunge? Nyosha tuone. Nyosha. Haya, twende kazi.
Viva Nyamongo, viva! Viva Tarime, viva! Omali nanda kulikirwa Bobu ochacho wangwe. Ninaamini kabisa baadhi yenu wachache mnanifahamu.
Naenda kumalizia.
Nimekuwa kule Dar es Salaam nikifanya kazi na mashirika ya utetezi wa haki za binadamu. Zamani katika vitabu vyetu vya sheria, sheria za uchaguzi, sifa mojawapo ya mtu ambaye alikuwa anapaswa kusimamia uchaguzi ilikuwa ni mtu uwe ni mkurugenzi wa halmashauri au mkurugenzi wa manispaa. Lakini leo kwa sababu tulipeleka kesi mahakamani, tukawashinda Mahakama Kuu, tukawashinda Mahakama ya Afrika, na wakawa wamepewa miezi 12 kurekebisha sheria, huo ujinga umeondoka kwenye sheria zetu. Sasa hivi pamoja na kwamba, pamoja na kuwabana, pamoja na kuwabana, wakasema kwamba ili uwe msimamizi wa uchaguzi, wametaja sifa pale, lakini sifa mbili. Moja wakasema uwe ni msimamizi, uwe ni mtumishi mwandamizi, lakini pia usiwe ni kada wa chama chochote cha siasa. Zamani hiyo haikuwepo. Hata kama wataamua kutumia wakurugenzi, watatumia wale ambao sio makada, labda wa kujificha. Lakini zamani ilikuwa hata ukiwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi au umegombea ubunge kwenye kura za maoni umeshindwa, kesho ukiteuliwa kuwa mkurugenzi unakuwa msimamizi wa uchaguzi.
Kuna kijana yule aliyezungumza anaitwa Makombe,
Tukawaambia kwa wote hakuna.
ni mwenyekiti wa vyama, lazima ni mwindi.
Kwa hiyo sasa hivi hiyo haipo, pamoja na kwamba maendeleo ya kudai katiba mpya, maendeleo ya kudai tume huru yanaendelea, lakini tunaona kwamba hiyo kwa kuanzia ni nzuri kwa maana ya kupata sauti ya wananchi katika vyombo vya maamuzi.
Very good. Kijana Bob mwindozi hapa imani zake hapa Nyamongo. Aitwa Makombe.
Hapa tumesikiliza kwamba kuna watu ambao wanaonea watu, na hata kwenye chaguzi kuna wakati mwingine hata sisi wengine wa vyama vingine, hasa Chama cha Mapinduzi, unashangaa mtu anavaa nguo za polisi anamvamia mtu. Kuna watu wanaitwa green card, wanavamia watu, wanaua watu. Sasa niwape elimu kidogo ya sheria. Katika sheria yetu, sheria ya kanuni ya adhabu, hii sio tu kwenye siasa itatusaidia, itatusaidia hata katika maisha ya kawaida. Tumepewa haki ya kujilinda, haki ya kulinda mali zetu na haki za kulinda wenzetu.
Yaani bado ndio picha za leo
Kifungu cha 18 kinasema hivi, tusikilize. Kinasema mtu hawezi kuwajibika kijinai kwa kitendo alichokifanya wakati wa kutimiza haki yake ya kujitetea au kumtetea mtu mwingine au kutetea mali kwa mujibu wa masharti ya kanuni hii.
picha hawajajaa sana, lakini wapo.
Masharti ni yapi? Sharti inasema mtu yeyote atakayesababisha kifo cha mtu mwingine kutokana na matumizi ya nguvu kupita kiasi katika kujilinda anakuwa ametenda kosa la kuua bila kukusudia. Mtu akija nyumbani kwako anevanga, anekora, ukikubali akuumize, na sheria hii imekupa haki ya kujilinda, wewe umeamua kuumizwa mwenyewe.
Mtu amekuja anaiba, una duka hapo, mtu achira anataka kuiba, ukikubali achukue vitu vyako, useme ndaiko mchongea, hiyo umekubali kumpa. Mtu akija, labda una rafiki yangu hapa, mtu amekuja na panga au rungu au silaha yoyote, ukamwangalia anapoumizwa, ukamwacha, wewe umekubali aumizwe. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sheria imetupa haki ya kujilinda, haki ya kulinda mali zetu na haki ya kulinda wengine. Masharti ni kwamba usitumie nguvu kubwa zaidi. Mtu akija na labda achiri yale, wewe ukija na bunduki umetumia nguvu kubwa zaidi. Akija na panga, ukaja na panga, umetumia nguvu ambayo ni sawa. Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu sio wa kwenda kutia huruma. Tunataka yule atakayechaguliwa atokane na kura za wananchi. Mambo ya kutishana tishana, nilikuwa napita kule Tarime, maeneo mengine, wanasema huyu mtu anataka kugombea, ni mzuri kwenye kugombea mwenyekiti wa mtaa, lakini ngutiswale. Nikamwambia kama anatishwa na anatishika, huyu hafai kuwa kiongozi. Kiongozi hatakiwi kutishika, kwa sababu unaenda kushika maisha ya watu, unaenda kusimama kwa ajili ya haki za watu. Kama unatishwa na unatishika, inatakiwa ubaki na mke wako, mnaweza hata mkafanya mambo mengine huko kwenu, hata kutoboana chunusi, lakini sio mambo ya uongozi. Sijui tunaelewana? Hilo la kwanza. La pili, hali ya nchi yetu ni mbaya sana. Sijui ni nani ambaye haelewi kwamba hali ni mbaya. Hata maisha yetu ya kawaida, ukiangalia walio wengi ni maisha magumu, wale wachache wanaishi maisha mazuri, lakini wengi wetu maisha yetu yanasababishwa na watu wachache ambao wameamua kwamba tuishi maisha ya hovyo. Hawa polisi, ukisoma ripoti ya haki jinai ambayo ilitoka tarehe 31 Januari mwaka 2023, ripoti ile ilisema hawa polisi ni wala rushwa, hawa polisi ni wezi, hawa polisi ni wanabambikia kesi. Sio maneno yao, ni maneno ya ripoti. Na kama kuna mtu yeyote anaweza kwenda mahakamani, aende mahakamani, kwa sababu sikuwa nawashinda. Mimi nina rekodi ya kuwashinda mara 5. Nimekuwa kule, lakini nikasema hebu sasa twende kwenda kule, unashinda kesi, mbona kama haisaidii? Watu wanauawa, watu wanaumizwa, alafu kuna wabunge mamumu, kuna haja gani? Sisi Tarime, pamoja na rasilimali tulizosaidiwa tulipopewa na Mwenyezi Mungu, lakini tumepewa ujasiri. Ujasiri ni moja kati ya vitu ambavyo tumebarikiwa. Ukiangalia Brother John Heche ni mtu ambaye ni jasiri. Mimi mwenyewe nafuatafuata nyayo zake. Ndio maana kuhambaika kama akiwa mjini hapa, akiwa vijijini hapa, mimi nikawa mjini, tunawasha moto. Na naamini kabisa kwamba kiongozi wa wananchi yoyote ni yule kiongozi ambaye anaweza akaamua hata kuweka maisha yake rehani kwa sababu ya maisha ya watu. Kwa hiyo sisi tuko tayari, na mimi mnavyoniona sikutaka kuja tu kusema kwamba mimi ni mtoto wa Chacha Zakayo wao. Hapana, kuna vitu nimefanya, nimejipima, nimeweza, na naamini kabisa kwamba endapo nikiaminiwa kule nitafanya kazi kubwa sana. Baada ya kusema hayo, naomba nimalizie kwa sababu ya muda. Peoples! Peoples!
Piga makofi mengi kwa Bob Chaka. Tuyatole na we. Bungeni tuyatole. Kwa hiyo tuko kusema nobo Si ndio?
Oru.
Sisi tunaomba nini? Ime atakache kuya moro geukia wananchi. Mimi nitafanya na wewe mikutano Tarime, nitakuendorse bila uoga. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu soki mwenye nguvu tenkoba muntu ni nitakuendorse, nitakufanyia kampeni. Na mimi nawaambia sasa iko nimejiandaa. Hana napiga nimejiandaa sibanye nanga kwa kokora.